Kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam leo Novemba 2, 2018, tunayo stori kuhusu mcheza video Rutyfiya Abubakary maarufu kama Amber Rutty amesomewa makosa mawili ikiwemo kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Mbali na Amber Ruty, washtakiwa wengine ni Said Bakary Mtopali na James Charles maarufu kama James Delicious. Kwa pamoja washtakiwa wamesomewa makosa yao mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Augustino Rwezire na wakili wa serikali Nassoro Katuga. Wakili Katuga amedai kuwa kosa la kwanza ni kufanya mapenzi kinyume na maumbile ambalo linamkabili mshtakiwa Amber Ruty, ambapo anadaiwa ametenda kosa hilo kati ama baada ya Oktoba 25, 2018 ambapo alimruhusu Said Bakary Mtopali kumuingilia kinyume na maumbile, kosa ambalo Amber Rutty amesema si kweli. Pia kosa jingine la kufanya mapenzi kinyume na maumbile linamkabili mshtakiwa wa pili Said Bakary Mtopali, ambapo anadaiwa kati ama baada ya Oktoba 25, 2018 jijini Dar es Salaam alifanya mapenzi na Amber Rutty kinyume na maumbile, kosa ambalo ameulizwa amesema si kweli. Kosa la tatu ni kuchapisha video ama picha za ngono ambapo linamkabili mshtakiwa James Charles maarufu kama James Delicious, ambapo anadaiwa kati ya Oktoba 25, 2018 alisambaza video za ngono kupitia magrupu ya WhatsApp. Kosa jingine la nne ni kusababisha kusambaa kwa picha za ngono ambapo linamkabili mshtakiwa Amber Rutty na Said Abubakar Mtopali, ambapo anadaiwa kati ya Oktoba 25, 2018 walisambaza picha za ngono kupitia makundi ya WhatsApp, kosa ambalo wamesema si kweli. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, wakili Katuga amedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika, wanasubiri taarifa za kitaalamu kuhusu picha hizo za ngono za mnato. Washtakiwa wamepatiwa masharti ya dhamana ya kuwa na wadhamini wawili kila mmoja na kusaini bondi ya shilingi milioni 15. Pia wadhamini wawe na vitambulisho vya taifa pamoja na kuwasilisha hati za kusafiria za washtakiwa pamoja na kutoruhusiwa kutoka nje ya Dar es Salaam bila ruksa. Hata hivyo, mshtakiwa James Delicious ndiye aliyefanikiwa kutimiza masharti hayo ya dhamana, huku Amber Rutty na Said Bakary wakishindwa kutimiza masharti hayo. Kesi imeahirishwa hadi Novemba 12, 2018. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Twitter, Facebook na Instagram kwa jina la Millard Ayo. Mimi nilipotaka kwa nguvu Mikandaba.